Miquissone, Saido Ntibazonkiza, Kennedy, Jobe, Freddy.
Asepe Simba. Asepe Simba.
Sasa ongezeni wenu nanyi.
Nadhani kwa Freddy na Jobe inawezekana kweli Simba wakaachana nao kwa sababu kutokana na mikataba yao jinsi ilivyo, inasemekana walipewa pia miezi 6 ya uangalizi.
Nani?
Jobe na Freddy.
Jobe na Freddy hao.
Ya miezi 6 ya uangalizi.
Miezi 6 ya uangalizi.
Ya, kwa hiyo kuterminate mikataba yao haitokuwa ngumu sana kwa viongozi wa Simba.
Sasa ukiangalia miezi 6
Ila kwa mtu wa ndani kabisa ambaye ameniambia
amekupenyezea taarifa. Hebu tupe hizo taarifa bwana. Unajua una vyanzo vingi wewe bwana.
ni zaidi ya miezi hiyo 6.
Ni zaidi?
Ni zaidi ya miezi 6. Kwa hiyo cha msingi zaidi tuendelee kujiridhisha zaidi. Ndio kauli yangu hiyo, tuendelee kujiridhisha zaidi. Kwa sababu kuna wachezaji ambao tulisikia walipewa miezi 6 kama kina Sawadogo, lakini baada ya hapo nini kilitokea?
Kwani
Watu wakuja kuvunja mkataba miaka kadhaa hivi. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye mimi namuaminia sana. Na ndio maana huyo mtu aliniambia pia hata kwenye hizi sajili zinazofanyika, ndio maana kuna taarifa hapa. Nafikiri Momo juzi alizungumza vizuri sana kuhusiana na scout yule. Kwa hiyo yule scout ni kivuli tu. Unajua vitu vingine lazima tuvizungumze. Yule scout ni kivuli tu.
Miezi 6 mkai sio mkataba. Miezi 6 ya kuangalia. Yaani unaweza ukapewa mkataba wa miaka 2, lakini tunakupa miezi 6.
Ndio.
Ukiperform tunaendelea na wewe. Lakini usipoperform ndani ya miezi 6 tuna terminate. Yaani ina maana wakati mnasaini mkataba kabisa mnakubaliana. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kipo kwa Freddy na Jobe. Ina maana kama ndani ya miezi 6 mimi hujaniridhisha, narudi kwenye mkataba kwamba bwana tulikubaliana ABC kwamba usipoperform mimi nafanyaje? Na terminate mkataba. Na ni kwa sababu wachezaji wengi wamekuwa wanaisumbua Simba kwenye kuterminate mikataba. Yaani unashangaa ndani ya muda mfupi wameshindwa kuperform afu mikataba ni mirefu. So inabidi ulipe pesa nyingi kuweza kuterminate.
Na sio kosa la wachezaji, ni watoa mikataba.
Kwa hiyo viongozi wamejifunza.
Watu wa mikataba.
Watoa mikataba.
Na unajua hilo kosa pia sio la watu wa mikataba, ni kosa la anaye suggest hizo signs ambaye
Nani anasaidia?
Sasa si uongozi.
yes, yani wewe yani unasajili kila siku wachezaji wabovu afu hujifichia kwenye ku terminate contract.
Lakini mwekezaji sikashasema kwamba atawapa zawadi kwa kusema nani abaki, yani atatoa maoni kama hivi tunavyosema sisi.
Sasa.